Fullshangwe TV, habari zaidi.
Chama cha Wananchi CUF kwa kutambua nafasi yake katika kuyaongoza mabadiliko hayo yanayohitajika, hususan kutoka na mjengeko wake wa kuwa kweli ni chama cha kitaifa chenye kukubalika na chenye mtandao mpana katika pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano, imezindua sera na kauli mbiu ya haki sawa na furaha kwa wote. Sera hii ni dira ya mabadiliko na ndiyo msingi wa ilani yetu ya uchaguzi. Sera ya haki sawa na furaha kwa wote chini ya serikali ya CUF itatujengea Tanzania mpya inayojali haki sawa kwa wote na kuhakikishia wananchi wote wanakuwa na furaha. Ndugu zangu, Tanzania yenye furaha inawezekana. Sera ya furaha na haki sawa kwa wote inajikita katika kuijenga mazingira ya kulinda haki ya mtu toka anapokuwa kwenye mimba ya mama yake mpaka anapokuwa mzee. Malezi ya mtoto wajibu wa wazazi wake. Hata hivyo, kwa sababu mtoto hachagui wazazi wake. Nani ambaye amechagua wazazi wake kwamba atazaliwa na wazazi ambao ni maskini? Hakuna mtoto anayechagua wazazi wake. Kwa hiyo ni swala la jamii na ni wajibu wa jamii kuhakikisha kuwa mtoto anapata lishe bora, ana afya njema na siha njema, ana fursa ya kupata elimu bora, ana ajira nzuri anapokuwa mtu mzima, na uzeeni anapata pensheni ya kukidhi mahitaji yake ya msingi. Ikiwa kwa bahati mbaya ni mlemavu, mtoto huyo ni mlemavu, basi anahudumiwa ipasavyo kupunguza athari za ulemavu wake. Hatengwi, habaguliwi na haki zake zinalindwa. Mambo muhimu yaliyobebwa na ilani yetu ni pamoja na yafuatayo. Ikiwa chama cha CUF kitashinda uchaguzi mkuu, basi chama chetu kitaunda serikali ya umoja wa kitaifa. CUF itaunda serikali ya umoja wa kitaifa ili kuimarisha demokrasia ya kweli kwa kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya yenye misingi imara ya demokrasia na ushindani wa kisiasa kwa ajili ya kuwatumikia vyema wananchi wote katika misingi ya haki sawa, na kuwa wote wananchi wetu waweze kushiriki katika mchakato wa siasa katika nchi yetu, na kuhakikisha kwamba kuna kuwepo uhuru wa kutosha wa vyombo vya habari na fursa za kutosha za habari kuwafikia wananchi na haki ya kujieleza, freedom of speech au haki ya kujieleza ni jambo la msingi katika kujenga demokrasia ya kweli. Tunahitaji kuwa na katiba nzuri inayompa kila Mtanzania uhuru wa kweli wa kuchagua na kuchaguliwa. Tunahitaji kuwa na muungano wa Watanganyika na Wazanzibari usio na mashaka ndani yake kwa pande zote mbili za muungano. Tunahitaji umoja wa kitaifa wa kweli ambapo hakutakuwa na ubaguzi wa aina yoyote, iwe wa jinsia, rangi, dini au ulemavu. Kuhakikisha kuwa serikali inaheshimu dini zote na inajenga mazingira ya waumini wa dini mbalimbali kuheshimiana na kuvumiliana. Katiba ya sasa haikidhi maendeleo ya demokrasia nchini mwetu. Chini ya sera ya haki sawa kwa wote, Haki sawa na furaha kwa wote. Serikali ya Umoja wa Kitaifa itaandaa utaratibu unaofaa wa kupata katiba mpya ya wananchi yenye misingi ya demokrasia kwa kuzingatia rasimu ya tume ya Jaji Warioba iliyokusanya maoni ya wananchi kuhusu katiba wanayoitaka.
Nashukuru sana katika hotuba yako umeelezea kwamba chama cha CUF kitafanya siasa za kistaarabu katika uchaguzi mkuu unaokuja wa mwezi Oktoba. Tunawapongeza kwa hilo, na jinsi tunavyoona hapa mkutano wenu unakwenda kwa amani na utulivu. Na mimi sio mara ya kwanza kuhudhuria mkutano wenu, nimehudhuria mara nyingi na mara zote unakuwa hivi hivi tu kwa amani na utulivu. Ninaamini kabisa maneno yako yataendelea kuishi mpaka kipindi cha uchaguzi mkuu. Mtakuwa mfano wa kufanya siasa za kistaarabu yenye kuzingatia maslahi ya taifa mbele, yenye kuzingatia sheria za nchi, wenye kuzingatia masuala ya kudumisha amani na utulivu tulionao hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaelewa kwamba uchaguzi ni ushindani na kila mtu pale kwenye uchaguzi anapenda kushinda, na wakati mwingine kuna watu wengine wanapenda kushinda kwa njia yoyote ile. Sasa sisi kama walezi, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, tunawaasa chama cha CUF na vyama vyote vya siasa 19 vyenye usajili wa kudumu kwamba katika uchaguzi mkuu, pamoja na kuwa kila chama kingependa kushinda, pamoja na kuwa kila chama kingependa kutumia njia yoyote ili kuweza kushinda chama kingine, lakini hizo njia zozote ziwe ni njia za kufuata sheria za nchi, ziwe ni njia za kuzingatia siasa za kistaarabu, ziwe ni njia za kuheshimiana viongozi kwa viongozi na chama na chama.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.